Na wanyama. Nimeona pia umepost nyumba ambayo unamjengea mama yako, mashallah, another inspiration. Kama unaweza kushare gharama za kununua manyumba kama hivi na kushare na watu, itatu inspire pia.
Well, kwanza mimi nizungumza kitu kimoja, Brother Adam. Kwanza natakiwa tuache mentality mtu akiwa anamiliki kitu fulani au anaishi sehemu fulani, kwanza kuuliza hivi pale ni kwake amejenga au amepanga, inakuwaje? Mimi naitwa ni Uswahili. Tena sio Uswahili, ni Umakonde.
Ah, no.
Naomba nimalize points. Give me the chance. Owner is someone who own. Yaani wewe una mke wako au mwanamke unapokuwa ni mwanaume ni mwanaume wako. Kiachana the next tunaishi hapa. Sasa ukijua kama na own au si own, kama unataka kunipa kazi ya bwana, hey, TRA ana hela huyu ni kwake pale. So that's number one.
Okay.
Oh, you just believe and know that I'm here because it's 3 years now I've been here, I'm living here. That's my house. You can see that load of my house. Tunaona kina 50 Cent, kina Jay-Z wanaishi sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Unaweza ukajiuliza amejenga muda gani? Kumbe anaweza akawa anajenga nyumba yake. Kwa mfano mimi nyumba najenga ya bi mkubwa, alinunua kiwanja mwaka 2017. So unajua tena ukuaji unakutana vitu vingi hivi.
Yeah.
Kwa nikawa najenga kidogo kidogo, lakini sasa hivi nimeamua kabisa nitaimaliza so naweza kuhamia. Najenga Tegeta. Tegeta na hapa sio mbali na sasa sio mbali.
Sure.
So sidhani kama nashindwa na umeona nyumba, si ndio?
Ni kweli.
So you can tell na sio kwamba eti mimi nina nyumba hiyo tu. Sio kila kitu lazima uweke public kila mtu ajue. Yeah, so this is my house, welcome. Na ulikuwa umeuliza kuhusu nyumba ya mama?
Ah, umesema tusitaje bei sababu TRA wanatutizama. Hi TRA, how are you? We hiding.
Ukiachilia mbali hivyo, kwa sababu ukizungumzia TRA, kwanza kulipa kodi au kulipa ushuru ni fahari ya kila Mtanzania, right?
Yeah, ni mzalendo, ni kweli, ni kweli.
Na ni uzalendo. Usipofanya hivyo ni kama unaenda kinyume, si ndio? Alafu TRA wanamjua kila mtu kabla hujaja kwenye media, kwa wanajua how much you're making, wanajua una spend kiasi gani. Kwa hiyo hiyo nimezungumza tu, sio kwamba eti TRA eti mimi najificha na TRA, hapana, kwa sababu TRA they know me and do that. Na I'm glad mimi ni kati ya Watanzania ambao wanaomba Tanzania iende mbele zaidi. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu vya kupindisha.
Hongera sana. Back to Single Again remix. Tulikuwa tumekuja kwenye Double XL hapo mwanzo, nikaangalia kwenye chati za Apple Music ni ngoma namba 1 sasa hivi katika ngoma ambazo zimetoka leo Friday.
Yeah.
Mara ya kwanza nilimsikia Nkosazana Daughter kwenye remix ya Single. Alafu nikategemea labda Nkosazana nitamsikia kwenye hii track. Bahati mbaya nimeshindwa kumsikia. What's up?
Nkosazana, she my sister. We are making a lot of music together. Tuna nyimbo nyingi sana tumefanya. Never the US. Of course alikuwa anajiandaa kwenda Italy kwenye tour yake. So ikabidi niende South Africa tukashoot video, some videos tumeshoot video kama mbili. So songs. Ko just be ready. Mimi na Mkosa tuna nyimbo tofauti tofauti sana. Yeah.
Katika kuzunguka kwako tours Marekani, nchi nyingine tofauti tofauti, kutengeneza collabos, kupiga story, kutengeneza network, ni kwa asilimia ngapi ama mziki wa Tanzania unasikika kwa kiasi gani nchi za nje ambazo umetembelea?
Nikisema muziki wa Tanzania Bongo Flava unasikia kwa kiasi gani nje, nitadanganya kwa sababu kipimo kujua, lakini kwa ninachojua tunasogea si haba, tunajitahidi, tuna push, tunafanya nyimbo zetu, tunaenda. That's what I can say. Ila kusema kwamba eti bwana tuko nyuma sana ni kama kujikatisha tamaa. Bwana tumesonga sana ni kama kudanganyana.
Unazisikia?
So
Unazisikia? Do you hear us outside ukifika? Unatusikia kwenye radio, kwenye platform, sehemu ambazo unatembelea, watu unaokutana nao wanakuambia, "Ah, najua mziki wa Tanzania." Do you hear anything?
I don't wanna lie to you kwamba eti naenda Las Vegas club unaingia tu goma fulani linapigwa, nikienda sehemu fulani natoka kwenye radio tu goma fulani linapigwa, nitakuwa ni muongo na ni mnafiki. But mara moja moja inatokea, unaweza ukasikia kwenye radio nyimbo, au unajua dunia ni ndogo sana. Unaweza ukahisi kwamba bwana mimi ni mkubwa, wakati umeenda Miami umepishana na gari, mtu anasikiza Single Again, kumbe yule mtu unakutana naye Miami ni Mkenya. Sio, umeelewa? Yuko tu zake Miami, umeona bwana. So.
Unaweza ukajisabia kwamba mimi ni mkubwa Miami, kumbe yule ulopishana naye ni Mkenya au ni Mbongo tu, umeona? Kwa hiyo swala la kujaji kwamba mziki wetu umeenda kwenye hayo maeneo eti kukuwa unasikia kwenye radio. Kuna ma DJs wa East Africa wengi wana play ma UK, ma US, ma wapi. Lakini pia East Africa inakuwa kubwa zaidi. Kuna watu tofauti tofauti, wengine wanakuwa ni ma player, ma football players, wengine wanakuwa na ma DJ wana play kwenye makumbi makubwa. So unajua kabisa bwana, hii ngoma ya mwanangu Konde, acha niicheze. Hii ngoma ya mtu fulani namfahamu. Kwa hiyo haiwezi kuwa sababu. Au mfano, kutolea mfano, Ameloa, I think Ameloa ilichezwa wakati wa World Cup, eh? Lakini unataka kuniambia eti Katari ameloa ni noma wala wote wanaimba? Hapana. Basi the DJ alikuwa ni Mkenya, anaipenda ngoma, amepata chance ya kupiga pale, ameipiga. So huwezi kucount kwamba eti mziki wetu umekuwa kwa kuwa tunasikia ngoma zetu kwenye radio au club. Kuna vyanzo vingi ambavyo vinaweza kutufanya tupime mziki wetu kama umekuwa hujakuwa. Shows ambazo wanazifanya wenzetu, angalia sisi tunafanya show gani, tunapata crowd ya aina gani when tunapo announce show yetu sisi wenyewe, kwa sababu kuna mialiko pia, sio mbaya, kila mtu anaalikwa, kwa sababu hata hao ukisikia kina Justin Bieber, kina Chris Brown, sio show zote ambazo zifanya ni za kwao, kunakuwa na festivals, lakini as long as kwamba perform, watu wana appreciate hiyo, na hata mimi pia na appreciate. Kwa kuna sisi wasanii wa East Africa ambao tunapata na sehemu tunafanya vizuri, si ndio? So ukiachana hiyo, hicho ni kitu kizuri, is very inspiration. Tuna inspire wenzetu kwamba yo, we can do this. Unaona bana, kwa mfano juzi niliona Rayvanny alikuwa ameenda kuperform the video. Let's just talk about the video. Ile crowd, afu angalia mtu ambaye yuko Mbeya anamwangalia Rayvanny kama kioo, kwa anapata nguvu zaidi, si ndio? Au mtu yuko hapa Bongo anafanya Bongo Flava, akiona video kama anaona kabisa kwamba yeah, kumbe kama Ray amefanya hivi, I can do it, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vizuri. Lakini nachomaanisha ni kwamba tuangalie event tunazifanya sisi wenyewe zina kiwango gani, zinafika wapi, tujiulize wapi tunakwama, lakini pia tuhesabu ya idadi ya mapromoters wa East Africa, especially wa Tanzania wako wangapi nje, tuhesabu DJs wa Tanzania au East Africa wako wangapi nje, tusupport kufanikiwa. Sio tu msanii mmoja kutoa wimbo na ukahit duniani, hapana. Kwa mfano Single Again ingekuwa ni wimbo wa promoters wana ndio wimbo unazidi kukua, unazidi kuwa mkubwa duniani. Lakini mimi ni msanii, tukiulizana hapa, promoter gani Mtanzania yuko UK anafanya event za ni Mtanzania, hata anafanya event za Nigeria wapi, lakini ni Mtanzania, hatuwezi kumpata. Lakini tukiangalia BBC One Extras ambazo kwa huko ni kubwa, ambazo ndo Clouds FM zetu huku, huwezi kumkuta, mara chache sana kumkuta presenter Mtanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kushikilia kile kibao kile kwamba hey, hii ni Bongo tuondoke. Lakini what I can say, hatujachelewa, watu wanafanya kazi, kuna presenters.
Zaidi yani tumetembea level gani?
Yeah, industry nzima.
You are very right for that. Na nimeenjoy swali lako na ni challenge kwa kweli.
Thank you so much, bro.
Unafikiri nini kifanyike then? Sasa
Yeah, kikubwa
kwa mfano unakuwaje promoter UK? Kuna yule aliyepromote show akamleta Gigy Money. Yani.
rafiki yetu. Sasa nikwambie ukweli sasa. Ukiachana mambo yote, sio Gigy Money, sio nini na nini. Lakini leo hiyo ukiambiwa tu bwana nitajie promoter Mtanzania ambaye yupo UK, huwezi kumpata, atatokea huyo huyo ambaye unamdharau kwa namna moja ama nyingine. Sijasema kwamba hivyo ulivyotania. Kwa ilivyotokea, of course lazima utanie kwa sababu vimenyoka, story kuna sikia hivi na hivi, kwa tuna haki ya kukutania Lady na tunakufahamu, tuna haki ya kukutania. Lakini ukija sasa ukisema bwana mapromota wa UK wapite mbele hapa wa Tanzania, unaweza katokea yeye na mwingine tu wawili. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba da, kumbe inawezekana ningekuwa na promoters kama walivyo kina Smade, kina Shopsido ambao wame move together. Ukienda kwenye page ya Shopsido au Smade utakuta picha amepiga na kina Davido, yani unaona kabisa kwamba wote hali yao sio hivyo. Kwa hiyo anahangaika kama huyu ni promoter au kama msanii. Leo akipiga picha wanaonyesha macheni manini, yani inaleta ile wow, unaona kabisa huu ni muunganiko wa tasnia. Kwa hiyo kujibu swali ni kwamba hatujachelewa na kila kitu kinakuja kwa wakati. So hata ule Dina inawezekana anajifunza kesho akawa mkali zaidi.
Yeah.
Yeah. So.
Before ja.